Baada ya mama kukosana na baba kutoka nyumbani, alienda akabadilisha ndoa yake, akaenda akaoleka tena Mombasa na Mduruma. Tulipokuwa nyumbani, ndugu zangu wengine wakaenda na mama, mimi nikabaki na baba. Na hapo ndio ilikuta kama nimeshapata kuwa mchungaji. Nikaona tu hapa kuna kitu kinaendelea, lakini hawakutaka kuniambia. Kufika mwendo wa saa 11 asubuhi alfajiri, ndugu ya baba alikuja akaniamsha na kuniambia, mwanangu, amka twende ukaone kilichotendeka. Hapo ndiye aliandamana na mimi mpaka kwa shamba letu na kunionyesha kaburi. Kumbe ni baba mzazi ndiye alikuwa shaaga na washamzika bila kutualika.